Yes bana, wewe ni mtu wa nguvu sana ambaye umezidi kutupa time yako kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Mwendokasi TV. Lakini pia nikusii tu wewe ambaye huja subscribe kufanya hivyo kwa kubonyeza alama subscribe maandishi meusi mkono wa kulia na kubonyeza alama ya kengele kwa maana ya kuruhusu taarifa kila wakati kwenye device yako. So ukipita katika kurasa ya Instagram ya Amber Lulu utagundua kuna kitu ambacho kinaweza kukuacha mdomo wazi. Na hii ni baada bwana ya Amber Lulu kupitia kurasa yake ya Instagram kuposti baadhi ya videos ambazo zilikuwa zinamuonesha kwamba yupo na bwana mpya. Kama utakuwa unakumbuka, Amber Lulu bana ameachana na bwanake wa zamani ambaye ni Boshen, pia mzazi mwenzie, kutokana na kipigo ambacho alikipata kutoka kwa mume wake. Ni wakati huo huo Amber Lulu alitumia ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba yeye hatorudi tena katika mahusiano kwa hivi karibuni, na anahitaji mwanamume ambaye atakuwa na hofu ya Mungu, lakini pia anahitaji kuwa katika mazingira ambayo ni ya utulivu kutokana na namna ambavyo ameweza kupitia makashikashi ya hapa na pale na vitu kama hivyo. Sasa imekuja kuwashangaza watu wengi kumwona Amber Lulu akitumia ukurasa wake wa Instagram kumtambulisha mwanamume ambaye yuko naye, ingawaje yeye anavyodai kwamba hatamani watu wengine wamuone kutokana na namna ambavyo binadamu wapo, kwamba anaweza wakamuibia mwanamume wake. Kwa hiyo ni namna tu, ni personal issues za kwake kutokana na vile ambavyo yeye ana feel katika mahusiano, au sio bana? So moja ya video ambayo imeleta gumzo na kumake trending kutokana na namna ambavyo Amber Lulu ameweza kuwapia ni siku 4 zilizopita hivi aliweza kupost video ambayo ilikuwa ikionyesha miguu yake, lakini pia mbele yake kulikuwa kuna mwanamume ambaye alikuwa amevalia nguo nyeusi, na katika video hiyo alikuwa ameambatanisha ujumbe ambao ulikuwa unasomeka mapenzi, ukawekwa emoji ya love. Lakini pia caption ambayo ilikuwepo pale aliambatanisha pamoja na clip hiyo alisema, kwanza aliweka emoji ya love kuonesha upendo na mapenzi ya dhati, akaendelea kusema kama kawa new baby na mficha, akaweka emoji fulani hivi kwamba huyu ndo mwanaume wake mpya na yeye yuko tayari kumficha kutokana na husuda za binadamu. Noma. And kwenye comments bana walikuja watu wengi, na kutokana tu na namna ambavyo Amber Lulu amekuwa akiishi katika mahusiano. Mwingine hapa yeye ni university_tz akasema umeisha brand sasa hivi dada, wewe na kushauri nenda tu kaweke mikorogo na Dulla Makabila. And mwingine akasema huyu anaitwa Doni_Vera 18 akasema jamani unapenda kupigwa, tafuta hela, huyo mtoto anakusumbua, ada ni expensive nowadays, chukia kiwango chako cha elimu, fanya juhudi kwa mwanao, mapenzi ni nyo kila siku. Yeye aliweza kumaliza hivyo. Lakini pia Amber Lulu aliweza kuposti kipande kingine cha video kwa maana ya jana tu, siku ya Ijumaa ya tarehe 25, ambacho kipande hicho cha video kilikuwa kikimuonesha Amber Lulu akiwa na mwanamume fulani hivi ambaye alikuwa amevalia prove nyeusi, na kwenye caption ambayo Amber Lulu aliambatanisha katika klipu hiyo ambayo ilikuwa ikiwaonesha Amber Lulu akiwa amevaa t-shirt nyeusi, kofia nyeusi, lakini pia akiwa na mwanamume wake ambaye katika video ukiangalia vizuri ni kama Amber Lulu anamficha hivi. Anachukua kofia ya sweta ambalo mwamba kavaa, anaifunika kuonesha namna gani ambavyo watu yeye hapendi wamfahamu, au sio bana? Lakini pia caption ikaandika kwamba penzi jipya lina mbwembwe sana, na hii ni kutokana na namna ambavyo anaapia katika kipande hiko cha video. Watu wengi wamekuja ku comments na kutoa shout out kwake yeye kwa sababu ya namna ambavyo tayari ameamua kufanya maamuzi, ameukataa usingo. Na hapa namuona Nick Masori akasema sorry, tuache kidogo, tupo busy na Gigy Money, akaweka emoji ya kucheka. Akaja Harmonize akaweka emoji za fire, of course issue imekuwa kubwa. Umeona bana. Alikuja official cute, yeye akaweka emoji tu za kucheka akatembea, au sio bana? Kwa hiyo ni mtizamo ya watu ambayo wameweza kuitoa kutokana na namna ambavyo Amber Lulu ameweza kuiaminisha jamii kwamba mapenzi bana, mapenzi sio poa, lakini mwisho wa siku bado amerudi katika mahusiano. Na video nyingine ilikuwa ikimuonesha pia yuko na mwamba fulani hivi ambaye amejichora tattoo, amevaa kaushi nyeupe na rasta, lakini pia yuko na Amber Lulu akicheza muziki fulani hivi, na katika caption Amber Lulu kuandika chochote, lakini pia comments zilikuwa ni nyingi sana. Mwamba mmoja anasema hapa, hatimaye umempata anayejua dini, mashallah, akaweka emoji za kucheka. Huyu alikuwa ni kama na sanifu kutokana na namna ambavyo alikuwa ameonekana, na pia kutokana na namna ambavyo Amber Lulu aliweza kutoka public wakati amepata tatizo na kusema sasa hivi anahitaji kupata mwanamume ambaye ana hofu ya Mungu. So kulinganisha hofu ya Mungu na namna ambavyo anaapia hapa ni mwamba kama ameona aina mfanano kutokana na kile ambacho amekiongelea. Anyway, ni comment za mashabiki kutokana na Amber Lulu kumrepresent mwanamume wake mpya ambaye kwa sasa pengine ndo atatake nafasi ya mzazi mwenzake ambaye kiukweli alikuwa akiambulia kipigo mara kwa mara. Wewe una mtizamo gani kama shabiki wa Amber Lulu, lakini pia kama mtu ambaye unapitia katika changamoto tofauti tofauti ambazo watu wengi wanazi experience katika mapenzi? Weka comment yako na mtizamo wako kwenye comment section, na nikusii tu kuendelea kusalia hapa kwa taarifa zaidi. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello again.